Asante sana kwa wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe hapa katika chaneli yetu na kuendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Lakini pia kwa wewe ambaye bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi pamoja na matukio mengi sana. Sasa basi, ili usipitwe na habari mbalimbali pamoja na matukio mengi na makubwa, fanya kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari mbalimbali pamoja na matukio mbalimbali mengi makubwa na mazito pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea. Mtazamaji wangu, muda huu katika meza yetu ya habari tunayo habari mbaya sana. Mzozo mkubwa umeibuka baada ya Tundu Antipas Lissu kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Mzozo mkubwa umeibuka baada ya makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kupigwa ama kuchapwa risasi hadharani na watu wasiojulikana. Kama ilivyo kawaida yetu sisi ni kuhakikisha ya kwamba tunakuhabarisha na tunakupatia habari kutoka katika pande zote za dunia, kutokea hapa ndani lakini pia na nje ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania, ili kusudi uweze kupata kufahamu ni kipi ama ni yapi ambayo yanaendelea. Sasa basi, hatutasita na hatutaacha kukupatia habari hii mbaya tulionayo katika meza yetu ya habari. Nikusihi sana ungana nami kuanzia hapa, usitoke kwenye skrini yako, kuwa nami mpaka mwisho ili kusudi uweze kuipata habari hii mbaya na usiikose. Ni takribani wiki moja sasa imepita tangu mbunge Ole Sendeka, mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, adai kwamba ameshambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu hakuweza kupata madhara yoyote, hakuweza kudhurika yeye pamoja na dereva wake, na kwamba walisalia wakiwa wazima. Ambapo baada ya mbunge Ole Sendeka kushambuliwa na risasi, alikuja akazungumza hadharani na akasema ya kwamba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan haijamshambulia kwa risasi. Hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya takribani wiki moja iliyopita. Sasa basi, kwa nini nakuambia kwamba hii ni taarifa mbaya ambayo tupo nayo katika meza yetu ya habari ambayo tunaisogeza kwako muda huu, ipo kama ifuatavyo. Ninasononeka Watanzania wanavyowindwa kwa kutumia risasi. Ninasononeka Watanzania wanavyowindwa kwa kutumia risasi. Tukisherehekea Pasaka ya mwaka huu, moyo wangu umesononeka sana kusikia tena Watanzania wanawindwa kwa kutumia risasi. Nyie nyote mmesikia ndugu yetu Christopher Ole Sendeka kwamba amewindwa kama mnyama, na hili sio tukio la kwanza. Huyu ni Dr. Alexi Malasusa, askofu mkuu wa kanisa la Kilutheri, yaani KKKT. Haya ameyazungumza Askofu Malasusa. Pia mwishoni amesema ya kwamba hilo tukio la kushambuliwa na watu wasiojulikana mbunge Ole Sendeka sio tukio la kwanza, hata Tundu Antipas Lissu alishawahi kushambuliwa kwa risasi. Sasa baada ya hayo yote kuwa yamejiri na askofu mkuu wa kanisa la KKKT kujitokeza ama kuibuka hadharani na kuzungumza huku akionyesha kutokupendezwa ama kutokufurahishwa na kile kitendo ambacho amedai ya kwamba Watanzania wanawindwa kwa risasi. Watanzania wanawindwa kwa risasi tena na watu wasiojulikana. Kitendo hiki kwa Askofu Malasusa, askofu mkuu wa kanisa la KKKT, kimeweza kumuumiza sana.
Sasa swali kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba ni kwa nini Askofu Malasusa ameibuka na kuzungumza kuhusiana na masononeko yake ama maumivu yake juu ya Watanzania wanavyowindwa kwa risasi, ikiwa ni baada ya mbunge Ole Sendeka kushambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana. Kwa nini katika kipindi kile cha Tundu Antipas Lissu hakuweza kujitokeza wakati Tundu Antipas Lissu akiwa ameshambuliwa tena nusu kufa na watu wasiojulikana? Kwa nini Askofu Malasusa hakujitokeza hadharani na kuzungumza na kuonesha maumivu yake ama masononeko yake katika tukio lile ambalo lilitokea katika kipindi hicho? Hapa mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema ameibuka na kuonesha kutokupendezwa na kile ambacho Askofu Malasusa ameibuka na kukizungumzia, huku akigusia tukio la mbunge Ole Sendeka kushambuliwa kwa risasi. Godbless Lema anasema yafuatayo: wakati Mheshimiwa Lissu anashambuliwa na Ben Saanane anapotea, inaonekana maaskofu wengi walikuwa hawako duniani. Baba Askofu Mwanza, mnaendeleaje? Ngoja tumalize Pasaka kwanza. Wakati Mheshimiwa Lissu anashambuliwa na Ben Saanane anapotea, inaonekana maaskofu wengi walikuwa hawako duniani. Baba Askofu Mwanza, mnaendeleaje? Ngoja tumalize Pasaka kwanza. Haya ni maneno ambayo ameyaandika Godbless Lema, mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ama naweza kusema ya kwamba ameyanena Godbless Lema kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter, ambapo Lema ameonyesha kutokupendezwa na kile ambacho amekifanya Baba Askofu Malasusa wa kanisa la Kilutheri ama KKKT Tanzania, ambapo Lema ameweza kugusia tukio la Tundu Antipas Lissu kushambuliwa kwa risasi nusu kufa na watu wasiojulikana. Lakini pia Lema amezungumzia tukio la Ben Saanane kupotea na matukio kadha wa kadha, ambapo amesema kama Askofu Malasusa ameliona tukio la mbunge Ole Sendeka tu kushambuliwa na risasi, je, wakati tukio la Tundu Antipas Lissu kushambuliwa kwa risasi nusu kufa na Ben Saanane kupotea, maaskofu walikuwa wapi? Ndio maana hapa akasema ya kwamba inaonekana maaskofu wengi walikuwa hawako duniani. Baba Askofu Mwanza, mnaendeleaje? Ngoja tumalize Pasaka kwanza. Hayo yamekuwa ni maneno ya Godbless Lema kwa askofu mkuu wa kanisa la Kilutheri KKKT. Hapa namzungumzia Askofu Malasusa. Mtazamaji wangu, Lema ameonyesha kutokufurahishwa na kitendo ambacho amekifanya baba askofu, ambapo kwa tafsiri nyingine ni kwamba imeonekana baba askofu amependelea ama amelalia upande kwamba wakati Lissu anapata matatizo hakuweza kuzungumza hata chembe, hakuweza kujitokeza hadharani hata robo kuzungumzia tukio la Tundu Antipas Lissu na kulaani vikali. Yeye amekuja kuzungumzia tu tukio la mbunge Ole Sendeka.